Tunaishije na wafanyakazi wetu wa ndani au wale watu ambao wanafanya kazi za chini mno katika maisha yetu? Hapa nazungumzia kuhusu mfanyakazi wa ndani, kwa maana anaifua na kufanya usafi ndani kwako, anayekulelea watoto. Hapa nazungumzia kuhusu dereva wako wa ofisini. Hapa nazungumzia kuhusu mlinzi wako wa getini. Hapa nazungumzia kuhusu gardener wako anayefanya kazi zako za garden. Hapa nazungumzia kuhusu office boy ambao unamtuma akapeleke bahasha sehemu fulani, unamwagiza kuchukulia chakula. Hapa nazungumzia kuhusu mtu anayekufanyia usafi wa gari lako. Yani wale wafanyakazi ambao sio skilled labor, yani watu ambao ni hohehahe, ambao jamii haiwathamini, lakini kumbuka ni baba wa mtu, ni mama wa mtu, ni shangazi wa mtu, ni ndugu yake na mtu fulani, kuna watu wanamtegemea. How do we live with these people? Tunaishije na hawa watu? You can imagine kwamba unaishi kwenye maisha ya starehe, unaishi kwenye nyumba milioni 500, milioni 600, na mfanyakazi wako wa ndani hawezi kuafford hata chumba cha 30,000, na unamlipa mshahara wa shilingi 50,000, na hata hakuna siku umewahi kusema kwamba siku moja nimpe bonus kwamba leo nimfurahishe huyu na aende nyumbani kwake akiwa na furaha. You imagine kwamba hawa watu wamebeba maisha yetu. Imagine ni mtu ambaye unamwachia watoto wako anashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu mama mwenye nyumba ukirudi jioni unamtukana, ukirudi jioni unampa kazi nyingine. Imagine anaifua nguo zako mpaka za ndani, chupi zako anafua, boxer zako anafua. Ni mtu fulani hivi ambaye maisha yako anayajua nje ndani. Yani anajua kila kitu kwenye maisha yako. But imagine tu kupata nafasi ya kumwaward, kumwambia kwamba bwana, kazi unayofanya ni nzuri, kumsifia tu, kusolve matatizo yake. Unampa hela kila siku, anapeleka sehemu kwa girlfriend zako, kwa madem zako, anapeleka hela sijui kwenye vikoba, hela yako anakubebea milioni 50, milioni 30. Lakini huyu mtu anaishi kwenye chumba ambacho hakina umeme. Lakini huyu mtu anashindwa hata kulipia watoto ada ya shilingi 50,000, 70,000. Lakini wewe unampa milioni 10 akamlipia mtoto wako ada kwa sababu unamtumaga mambo ya ofisini kila siku. How do we treat these people? Ni hawa watu ni watu wadogo mno kwenye maisha yetu, lakini ni watu wa muhimu mno kwenye maisha yetu kwa sababu wamebeba sehemu kubwa ya maisha yetu, lakini hatujawahi kuwa consider na kuwapa umuhimu. Watu ambao wanafanya kazi za chini mno kwenye maisha yetu ni watu wa muhimu mno. Mlinzi wako, gardener wako, mtu wako wa usafi, mtu wako wa kufanya kazi za ndani, anayekufanyia kazi za ndani kwako, anayekupikia, kazi unazompa anazitekeleza na majukumu yake anayafanya. Siku moja moja waongezeni watu hata mshahara, ukamwambia kwamba I'm happy for what you do to me, everything you do katika maisha yangu nakifurahia, nasema ni asante. Yani mwisho wa mwaka just get out there na mtoe msichana wako wa kazi out, mpeleke sehemu, mnunulie chakula cha gharama, mpe maisha tu, mpe zawadi ya 200,000, 500,000, 600,000, milioni, kama una uwezo wa kumpa mpe, just to appreciate wanachokifanya kwenye maisha yetu. Watu wa hali ya chini huwa wana appreciate mno wakipongezwa, wakionyesha umuhimu wao kwenye maisha yetu.